Shangaa kantini na kuanga aje kama mnakuanga hivi. Sasa shida itakuwa ni hii video. Hii tusipoipata vizuri. Where is Mr. Itumbi? He needs my Madam Anita. Tupige na hiyo.
Mimi nitahudumia kipindi, nita like videos, nitashare videos zote, nitawacha comment mpaka msanii afike huko juu mazee. Thank you very much. Wapi nduru ya hawa watu wote bana? Yes. Thank you very much mazee. Wacha tuingie kwa kipindi without further ado guys. So as we speak right now, as we are speaking, Obinna anakuwa cancelled kwa Twitter. And why is it so? Kuna jamaa fulani hapo anaitwa DJ Krowbar, yeye ndiye ameanzisha hii moto yote. So ameenda pale mneti akaposta akasema, you know what? Oga Obinna ni agent wa Kasongo guys, ni puppet wa Ruto guys. Na since watu bado wounds hazijaheal and all that, wameenda pale kwa mneti bana, huyu jamaa anataka kutupeana. Huyu jamaa. Let me tell you why Obinna is being cancelled, and then nitakupatia perspective yangu, and then wewe unaweza ni comment hapo kwa comment section uniambie what you think about this. So recently Obinna amehold a match, something that has never been done before in Kenya. Amefanya Kenyans were talking left, right and center kuhusu majembe, weka mawe and all that. Na hata juu ya hiyo story hata politicians wakaingilia juu unajua sasa tuko the 90th minute guys. So tumebakisha tu extra time, kipenga kipulizwe, kura ianze guys. Tuingie katika sijui NTV walikuwa wanaitaga aje, walikuwa wanaita kivumbi. Wenye wajua DJ Krowbar, kama mnakumbuka vizuri, there's a time Kenyan music mazili huko chini. Man, tulikuwa tumepigwa miti na TZ na Niger. But sasa the only music that ilikuwa imebaki ya kutuokolea mazee, ya kutufanya hata tukue at least na ka ego fulani mbele ya watu ni gospel music guys. Hii ndio ile time mlikuwa unaona wakina Willy Paul na Sitolia, wakina MOG, wakina Bahati and all that, hizo matime, hizo mahits, Daddy Owen guys. Hii ndio ile time ya Groove Awards. So one of the DJs that made it possible, one of the DJs that really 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 promoted the Kenyan gospel industry alikuwanga DJ Krowbar guys, akiwa na wenzake wakina DJ Sadiq, DJ Moz, DJ Mo, DJ whatever, wengi wako tu wengi, unaona. So right now as we speak amegeuka, amekuwa sasa activist guys. Nimekuwa nikicheki mambo zake, hata alikuwa maandamano, amejaa ngori mbaya guys. So ameenda ameekelea hii post pale kwa Twitter, na akaingia mitini. Sasa ameenda akaguza kidonda. Unajua kidonda fulani ilikuwa imeanza kupona pona, imeanza kumea kale kangozi ka black. Ameenda amerarua hiyo ngozi, kidonda ikaanza kuuma tena guys. You all remember 2024 guys. Ile time ya maandamano ya Gen Z. Sitaki kuita maandamano ya Gen Z. Basically young people walikuwa tu wana advocate for, a good governance, accountability, and wale wase wenye hawako wanapenda kwa politics watoke, yani wenye walikuwa kwa hizo macheo, wajitoe warudi cause walikuwa wanachoma. So around that time, you know what happened? Yeah, Rex Masai happened and all other comrades manze, rest in peace. So hii ndio kitu manze mayouth wamekuwa agitate for, na ndio maana unaona hata imewafikisha hapa kwa Niko Kadi. Kitambo kiasi ungeambia youth avote angekwambia bana, siasa ni ya wababa. Siasa ni ya wababa bana. But sasa for now they've taken it upon themselves that they want to change the country guys. And wacha nikuoneshe video fulani hapa. Hii ndio video imetrigger kila kitu. Watchini video alafu nitaongea baadaye.
So guys, I've just thought of an idea. And this one goes to the president. I want you guys to tag the president as well and his team. Okay, what's up everybody? Ogadi Tap is in the building. Now hear me out. What if we do an exhibition match in State House in the next 1 month? What if we do an exhibition match in State House in the next 1 month?
So Mr. President gets to see Mbavu and Majembe redo the match in State House, or someone else. It doesn't have to necessarily be them, be the two. Now we have Mbalimbali and Alfayo fight in State House. And then we have Mufasa and Olang fight in State House. They are both of them are at top-notch health right now. Then while we win games zao pia. Then we can add other people. We can put Gorilla with someone. We can put Maurice Maketo with someone. You know, nyi mmejua maboxer, mwa nominate. So we do like about another eight fighters nini in State House. What do you think? And then we have a couple of artists also performing between. And then we have the families of the boxers attend and a few chosen boxing enthusiasts. And we get to stream it live for every Kenyan. Now when I watch kwa YouTube ya president, ama kwa Facebook ya president, ama kwa Twitter yake, ama TikTok yake. So president one anilipe for the rights. Akishanilipa, come in, come in, come in. Anilipe tu for the rights. Akishanilipa for the rights. So apate exclusive rights za ku air it on his platforms and all Kenyans see. And then on my fighters president amwe tu wawekele tu mawe, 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 mawe. What do you guys think?
Anyway guys, hiyo video ni refu sana, mtaenda kujitafutia huko community. But basically Obinna ana advocate for wa organize mechi State House, wakina Mbavu wapigwe rematch nini nini nini. Yeah, it sounds like a good idea. It sounds like a really really good idea, and this would have been a very good thing. As in, who wouldn't want to be in a country whereby manze wasee wako na urafiki na president, they can even go to State House, hang out, without quarrels, do their stuff. Kama majuu unaonanga White House iko open to the public, you can come there, take photos, provided tu ujaenda huko na vitu fishy fishy. So who wouldn't want a country like that? This is a very good idea, but Kenyans wanaona hapana. It's a good idea, but timing ndio wrong. Unaona what happened in 2024, youths wana feel ni kama haijai kuwa addressed, yani haijai kuwa addressed. People lost their people. Kulikuwa na this Kware thing, kulikuwa na huyu jamaa sijui huyu jamaa ati ndiye alikuwa anaua wasee wa Kware, amepelekwa jela, ati sijui ametoroka. Hizi vitu zote, ule boy aliendewa kwao ushago akakuja akaambiwa yeye sijui alijigonga kichwa kwa ukuta. Everything. Huu Boni mwanze mwenye alishutiwa point blank tao akakuwa brain dead. So hii anger ina come back. So wanaona ni kama Obinna anajaribu kusanitize president. Na the reason why kwanza wase wanajam sana ni cause in 2022, ndaweke hiyo video hapo, in 2022 Obinna was campaigning for Ruto, meaning they were friends. Unaona? So umeona hata kuna mahali anamsukuma na wheelbarrow and all that. So wameenda wakipick hizo maclips wako zile za kama alikuanga mfano wake 2022, what makes him ati sahi akuwe bado hamfanyii kazi? So wasa wanaona ni kama Obinna ni mole, ni kama yeye ndiye ameonekana, wewe ndio unaweza fikia mayouth, so wewe fanya hii mambo, alafu mimi nitacheza kama mimi, unaona? So wase wamejam na hii story kabisa. Mimi kenye tu naweza sema ni Obinna has done a really good job. Hii story na boxing, kuunganisha mayouth, it was a very spectacular event. Kuweka doo kwa mfuko ya hustler, that was a very good thing, na hakuna msee mwingine ashaifanya kitu kama hiyo tena. So kudos to Obinna manze for that show, hapo na yeye uliweza. Sasa ikifika sasa ni hapo kwa kumix hii kitu na politics. Mimi ninge suggest kwanza ungesoma room, unge read room. Kwa sababu wamejamia gava, meaning anything yenye inakuwa mixed na gava, wasa wanasema hapana, hii kitu hatutaki, hii kitu man. Sisi hatutaki story na gava. Sisi tumechoka manze, tunataka hii gava iende mtaa. Unaona? But sasa wewe Obinna unataka kuturusha ndani ya hii serikali. Unaona? So mayouth wanakaa chini wanaona hapana. Huyu jamaa as much as amefanya kitu fiti, hii boxing hange mix na politics, because that's where we draw the line. Sisi tunapenda Obinna, sisi ni mafans wa Obinna, we like what he's doing, we are always there watching Obinna TV. But sasa hii collabo ya the Obinna and State House, Hapo sasa ndio inafanya tunajaa ngori guys, tumejaa ngori. So my youth pale hivyo wamejiachilia pale hivyo manzee, wako zile za umse, akwende huko, hizi ni gani, unaona? So hey guys, nyie niambieni mna feel aje hapo hivyo kwa comment section manze. Mnaona ni kama Obinna anafanya kitu poa kwa kuorganize hii mechi in the State House, mayouth wengi wapate kulipwa and all that, ama mnaona mazee atulie kwanza, atulie kwanza, hii story na siasa iishe, apange hii kitu ile time sasa wasa wako on the same page. Kwa sasa hii ukitry kumix hii stuff na government kunakuwa na clash, unaona? So mazee guys, naitwa Crushal na mimi ndio niko manzee. Thank you for being here, thank you for watching. Adios, tuonane kwa hiyo ingine.